Wiki kama mbili zilizopita nilikuwa ninafanya kongamano Marekani, na Mungu akanizungumzia akaniambia nije Tanzania kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania na vile vile kwa ajili ya Rais Samia Suluhu Hassan, na vile vile nikikuja kwa ajili ya kongamano hili ambalo linafanyika kila mwaka, ambalo ni kongamano la kuombea nchi. Kwanza kabisa nimshukuru mwenyeji wangu mtume wa urejesho Apostle Peter Nyaga kwa ajili ya kongamano hii. You know the Bible says if my people who are called by my name will humble themselves and pray and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will heal their land. Na kweli tumeungana pamoja na maaskofu, mitume na manabii kwa ajili ya kuombea nchi hii ya Tanzania and the entire East African community, na pia kuombea serikali hii. Tunaona Tanzania ikiinuka na kuangaza. Tunaona Tanzania, Mungu akirejesha nchi ya Tanzania, and we are going to pray for the unity of the East African community. Kuna changamoto nyingi sana ambazo tunapitia kwenye kipindi hiki ulimwenguni kote, because it is like the whole world has walked through the valley of the shadow of death. Lakini kama watumishi wa Mungu tunasimama kwa nafasi yetu tukitangaza hakuna silaha iliyoumbwa kinyume na Tanzania na East African community na dunia yote itakayofaulu. Hata hii janga ya corona tunajua itafika mwisho katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu hakuna jambo lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu. So tunajua kupitia maombi yote yanawezekana. Ambaye anasimamia nchi hii, ambaye nimesema kama mwanamke tunajivunia in the East African community kuwa na rais wa kwanza mwanamke. Kwa hivyo tunamwombea Mungu ampatie maarifa, Mungu ampatie hekima na Mungu amwezeshe kwa ajili ya kuongoza Tanzania, na tunaombea vile vile East African community, na tunaamini ya kwamba kupitia maombi yote yanawezekana. Na sisi kama viongozi wa dini tunakuja kwa pamoja tukisema ya kwamba hakuna silaha iliyoumbwa kinyume na Tanzania na vile vile East Africa na Africa itakayoweza kufaulu. Mungu aibariki Tanzania, Mungu abariki East African community na Mungu abariki the continent of Africa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ujumbe wangu kwa Watanzania wote tu, ni kwa sababu ni Mungu anaochagua viongozi. Mungu amemchagua Mama Samia Suluhu Hassan ambaye tunampenda, na kama wanawake tunajivunia sana. Unajua, she is a role model. Tuendelee kumwombea pamoja na serikali yake, na tuendelee kumpatia kila support ili aweze kuyafikia malengo yote na maono yote ambayo ako nayo na ambaye pia the late Pombe Magufuli had for the glory of God.
Naitwa Mtume na Nabii Dr. Peter Nyaga wa kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam, mahali ambapo tumeandaa kongamano kubwa kabisa ambao ni kongamano la mwaka wa 10 kila mwezi wa 7, ambao kongamano hili ni kongamano la kumiliki na kutawala, lakini pia pamoja na kuombea taifa letu la Tanzania na East Africa Community. Lengo la kongamano hili ni kuombea pia mwili wa Kristo. Na ninamshukuru Mungu pia tuna mtumishi wa Mungu wa kimataifa ambaye ametutembelea ndani ya nchi ya Tanzania ambaye anaitwa Reverend Lucy Natasha. Huyu ni nabii wa kimataifa, ametembelea nchi nyingi sana, na kwa wakati huu amepata kibali kikubwa sana za kuwasili ndani ya nchi ya Tanzania. Na katika kongamano hili ni mmoja wa wasemaji wakuu ambao amekuwa akifundisha na kuongoza maombi. Na leo tutakuwa na maombi maalum kabisa ya kuombea serikali yetu, kuombea mama yetu aweze kuwa na nguvu zaidi na aendelee kuongoza taifa letu kwa amani. Kwa hivyo popote ulipo, tungekukaribisha pia kwamba kongamano hili linahitimishwa siku ya tarehe 7 ambayo ni kesho, siku ya Sabasaba.
Tajile, katibu mkuu wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Mmoja kati ya makusudi matatu ambayo tunayangalia kwenye kongamano hili ambalo tumekutana na watumishi mbalimbali. Kwanza, hatuko wachungaji wa Tanzania peke yake. Tuna Daktari Lucy Natasha hapa, sio wa Tanzania, ametokea Kenya. Jaribu kuangalia nguvu ya kutoka Kenya kuja Tanzania, kuunganisha nguvu ya kuweza kuleta umoja. Wakati huu dunia nzima inapitia kwenye changamoto kubwa ya corona.
Sasa korona iliyopo Tanzania, iliyopo Kenya na nchi zingine, tunashare kitu kimoja. Sasa kwa nini tusikae watumishi wa Mungu ambao wote tunaongea katika serikali moja ya kimbingu kwa ajili ya kuomba neema ya uzima na uponyaji katika taifa letu la Tanzania? Na ndio sababu naona Daktari Lucy Natasha alikuwa na mikutano mingi nje ya Kenya, lakini ameamua kutoka Marekani kuja Tanzania kwa ajili tu tukutane, tuungane pamoja na watumishi. Tuko zaidi ya makanisa 50, zaidi ya makanisa 50 ambao tumekubali leo kuomba kwa ajili ya Mungu, sio aiponye Tanzania na Kenya tu, aiponye East Africa, lakini aiponye dunia nzima kwa gonjwa hili ama janga hili la corona. Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameendelea kusisitiza, hata marehemu Magufuli alisisitiza maombi ndio silaha ya kila kitu. Kwa tunaamini pia kwamba maombi yanaweza kuondoa tatizo hilo. Lakini nje ya hapo tumepata rais ambaye ana takriban siku 100. Amefanya vitu vikubwa katika siku 100. Fikiri kama atakaa miaka yote 5 kwa kazi hii inayoendelea, Tanzania itakuwa mpya kabisa. Hivyo basi tunaona kwa nini tusikae. Daktari Lucy Natasha ni mwanamke. Tukasema yeye akisimama kama nembo ya wanawake na sisi tukisimama kama nembo ya wanaume katika taifa hili, tukiunganisha nguvu, mama yetu katika miaka hii ambayo imebakia atatembea katika hekima, katika maarifa, lakini katika kujenga kile ambacho Tanzania inatakiwa ikipate. Ujue Tanzania ina vitu inatakiwa vipate, lakini vitapatikanaje kama tutakosa rais mwenye neema, mwenye hekima, mwenye maarifa? Maarifa yanatoka wapi? Maarifa yako shule, maarifa yapo kwenye akili, maarifa yanatoka kwa Mungu. Na ndio maana mfalme aliyetangulia Suleiman aliomba apate hekima na maarifa. Na ndio maana sisi tumekutana hapa kumwombea rais wetu apate hekima, apate maarifa na zaidi aiongoze Tanzania katika nafasi inayotakiwa kuongozwa. Lakini sio kuiombea Tanzania tu, tunataka East Africa iishi kama inaongea lugha moja, wanaongea watu wa taifa moja. Leo angalia, tuko na Ruth Natasha hapa, ni kama amezaliwa Mikocheni lakini ametoka Nairobi, lakini hapa tunaongea kama ni mtu ambaye anaishi tu hapa jirani Sinza. Tunaongea lugha moja, tunafanya kitu kwa pamoja, tunashare mawazo kwa pamoja. Kwa tukikaa hivi East Africa, tunaifanya East Africa iongee lugha moja.
Mimi naitwa Mtume Joshua Msigwa, sauti ya Simba wa huduma ya The Word is Alive Ministry kutoka mkoa wa Mbeya. Nimekuja kwa ajili ya kongamano hili ambalo Mtume Dr. Peter Nyaga ameandaa na tuko watumishi wengi. Hebu fikiria, nimetoka mkoani Mbeya. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kuombea rais wa nchi. Kwa nini tunamwombea? Yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine wanaopewa nguvu ya kutawala. Kwa hiyo maombi yanasaidia rais awe na kibali kwa Watanzania, kwa nchi yake. Pili, tunaombea rais ili awe na afya njema. Tatu, tunaombea rais kama amiri jeshi mkuu mwenye mamlaka katika mihimili yote mitatu, yaani mahakama pamoja na bunge, ili awe na hekima kutuongoza. Ifahamike kwamba Watanzania zaidi ya milioni 60 sio wachache, na wote tunategemea maamuzi kutoka kwake. Kwa hiyo tunamuombea Mungu ampe ulinzi na afya njema.